Sasa ni nani ambaye tutaenda kukutana naye katika mechi inayofuata, na kila mchezo unaandaliwa kulingana na mpinzani unayekutana naye. Kwa hiyo tutaangalia mpinzani wetu atakuwa ni nani, tutacheza naye tu. Jambo ambalo tulikuwa tunazungumzia hapa na ndio msingi wa mazungumzo yetu ya leo kwamba timu imemaliza hatua kwa maana ya kupata ushindi ugenini na hapa nyumbani. Kwa hiyo hoja ya kocha atakuja lini au kocha atakuwa nani ni sawa sawa na mtu ambaye unaona ameshika kitu mkononi alafu unamuuliza mkono unao. Kocha yupo, kama kutakuwa na mabadiliko yoyote tutatoa taarifa huko baadaye.
Kwa hiyo ni kwamba Mgunda huenda akamaliza msimu na Simba.
Nimesema kwamba kwa sasa kocha ambaye anasimamia timu yetu ni Mgunda na ataendelea kuwa hivyo mpaka pale ambapo taarifa nyingine kinyume na hiyo itakapotoka. Kwanza kikubwa ni tunawashukuru washabiki wote ambao huwa wanajitokeza kuja kuiunga mkono timu yao, wanachama wote ambao wanajitolea kuhakikisha timu yao inapata ushindi na kutengeneza mazingira rafiki kwa wachezaji na timu yetu kufanya vizuri ndani ya uwanja. Zaidi ya hapo niseme tu kwamba tunaomba waendelee kuiunga mkono timu yetu. Tumewekeza, uongozi uko makini na wajitahidi kuzingatia sana kwamba hivi sasa kuna watu ambao wamejiandaa sana na propaganda za kuwachonganisha wao na viongozi wao, kuwachonganisha wao na benchi la ufundi na kuwachonganisha wao na wachezaji.